She, kuna mmoja kwenye mechi ya dabi juzi hapa alitema kushoto kaenda kulia, Pacome Kapombe kapotea. Kalamba nyasi kasema ewa. Hii ndio Cote d'Ivoire ya MVP lenyewe hili. Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua mmoja. Viungo wote wa Simba ambao amewasajili. Pacome huyu.
Acha bwana.
Viungo. Ona.
Chuma.
Sasa bisha nini?
Hebu yake vizuri.
Azizi Andambwile anamuweka Shamo Kalabwa, anamuweka Abdulrazak Hamza.
Andambwile aliochoma jana.
Yes. Bora mkubwa sana ambaye ameonyesha. Azizi Andambwile, Azizi Mbeya Boy hatari, ana kitu.
Andambwile. Chama.
Yaani kabisa anaamua kabisa kuchanganya kupata chance kama ambavyo chance wanazipata kina Abdulrazak Hamza. Kwa sababu ukiangalia defenders wa Simba katika eneo la kati, si ndio? Wamepewa nafasi kwa kipindi kirefu sana, lakini bado unakuja kuona mapungufu ni yale yale. Mchezaji hana kasi. Mchezaji anafanya mistake za kutosha. Maana yake ni quality yake iko chini. Maana yake leo Azizi Andambwile Simba Sports Club kwenye defenders wao pale anaanza na hakuna wa kumtoa. Why not?
Andambwile yule aliochoma jana.
Aziz Andambwile, Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye defenders wa Simba pale kati anao uhakika wa kucheza vizuri kabisa na hakuna wa kumtoa.
Ndio. Benchi.
Sasa hakuna wa kumtoa kwa sababu Hamza kwenye mechi zote ambazo amekutana na watu ambao wanamfikia, kumekuwa na uhuni wa kutengeneza maneno kwamba huyu jamaa alikuwa na malaria. Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ukipaliwa una malaria. Nyama za paja zinauma. Kwa hiyo madaktari ambao tuko nao sisi hawana umuhimu, hawana taaluma yao. Sio kweli. Ubora mdogo.
Ubora mdogo.
Mdogo sana.
Na vipi kuhusiana na Andy Boyeli?
Boyeli. Andy Boyeli ni moja kati ya mshambuliaji ambaye cha kwanza ambacho nimekiona anajua kukaa na mpira, anajua kukaa kwenye nafasi, anajua kushuti miguu yote.
Sawa.
Kwa hiyo itoshe tu kusema tu kwamba ni striker ambaye naona kuna kitu ambacho anakuja kukiongeza tofauti na Dube. Dube ni mshambuliaji mzuri. Andy Boyeli ni mshambuliaji ambaye anaweza akaingia katika msitu wa mabeki na kufanya jambo lolote. Dube ni mshambuliaji mzuri ambaye sometimes ni kama anaogopa kupata enka. Unaelewa vizuri? Anajua nikiingia katika msitu enka muda wowote. Lakini kiuhalisia haimaanishi kwamba ni mshambuliaji ambaye ni wa kawaida mbovu. Ni mshambuliaji ambaye ni mzuri, lakini kwa Andy Boyeli Young Africans naamini kabisa kuna kitu ambacho anakwenda kukifanya kuisaidia Young Africans. Huo ndio uhalisia.
Unakiona.
Ila tumpe muda afanye kazi. Yes.
Kwa kwenye swala namba pale.
Mimi kwenye kusema ukweli nitakwambia tumpe time afanye kazi. Sawa? Ninamuona Andy Boyeli kufanya ubora zaidi kuliko washambuliaji ambao wameombewa nchi hii.
Kuna sababu kumbe ameombea.
Andy Boyeli ninamuona akifanya kitu kikubwa kuliko washambuliaji ambao wameombewa hola na wanaachwa free. Andy Boyeli mmoja, Ateba ndani, Mukwala ndani. Mimi ninachokwambia ndio ukweli.
Chuma bwana, hebu
Andy Boyeli ninamuona na kwenda kufanya kitu kikubwa ndani ya Young Africans bila kuombewa. Lakini wale ambao wameombewa ndio leo hii. Hivi ninavyokuambia sasa hivi aliyeombewa anavunjiwa mkataba Ismailia leo hii kashaaga huko. Ameshaaga aliyeombewa. She aliyeombewa mshambuliaji ameshaaga Ismailia. Sasa ukija ukiangalia Boyeli hajaombewa, mechi yake ya kwanza na score. Halafu dunia haina huruma. Unajua Mohamed Hussein hajacheza mechi hata moja lakini ashakuwa bingwa.
Tayari.
Mohamed Hussein hajacheza mechi hata moja. Hii dunia sijaelewa. Yaani kujiunga tu na Young Africans makombe haya hapa.
Yashaanza.
Yaani kujiunga na Young Africans makombe haya hapa.
Yanajile.
Umeteseka misimu minne kwa kucheza kwa uadilifu mkubwa, umetoka kapa. Haiwezekani. Dunia haina huruma.
Yeye kuingia tu kikombe kwa hapo.
She, yani uko kwenye kambi ya timu ya taifa, watampelekea medali. Oye, wewe na wewe ushakuwa champion bwana. She, hatari hiyo. Hatari. Kwa hiyo unakuja kuona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Young Africans wana kitu, na mimi ninachokuambia Andy Boyeli, Celestine Ekwe, lakini pia mtu kama Lasine Kouma, lakini kuna mido inaitwa Doumbia ambaye nimemwona ni mchezaji ambaye hapendi kukaa sana na mali. Anachukua mali, anaachia mali kwenye space. Yaani anachukua mali, anaachia mali.
Dong.
Why? Ni ubora wake aliokuwa nao. Tutaona mengi sana. Mengi, tutaona mengi sana.
Subiria.
Kwa hiyo wana kitu na watafika mbali. Ila kikubwa wajitambue wamekuja kufanya kazi.
Lakini
Ubaya ubwela ambao ameufanya wa kumbakisha Faisal.
Hakuna kitu ambacho na Simba kilichouma kama hicho. Sawa. Kumbuka tukizungumza, mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa sana katika midomo ya washabiki wa Simba alikuwa ni Faisal Salum. Lakini kitendo cha kumbakisha pale ni pigo kwa wana Simba. Na hapa wana kila sababu ya kumhoji Jayrutty. Alisema atawaletea mchezaji ambao wao wanampenda. Na ukiangalia katika siku za hivi karibuni, mchezaji ambaye ameimbwa sana kwa wana Simba ni Feitoto. Hajaimbwa Maema. Maema kaja free agent tu. Unanipata vizuri? Amekuja free agent. Kwa hiyo unakuja kuona usajili wa Azam FC hauna nia njema kwa Simba Sports Club.
Usajili wa Azam FC?
Hauna nia njema kwa Simba Sports Club. Azam FC imefanya usajili sio mchezo. Amini ninachokwambia.
Inaonekana Azam FC kafanya usajili mkubwa kuliko Simba.
Ewa ndio. Huo ndio kweli. Kwa sababu unapokuwa na golikipa ambaye ametoka robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sawa? Maana yake ni klasi ya Afrika. Una mchezaji katoka Sfaxien ya Tunisia. Una wachezaji wengi ambao wenye ubora. Na pia una kocha wa level ya Afrika, Florent Ibenge.
Ndio.
Sio kocha wa kawaida yule. Ni kocha mwenye mafanikio kwa hivi sasa Tanzania kuliko makocha wote. Huo ndio ukweli. Florent Ibenge, yes. Ana kikombe cha chani huyu kama kocha mkuu wa Kongo, ana kikombe, yani ana mafanikio ya level ya Afrika. Florent Ibenge. Kwa kitendo cha kuwa naye maana yake nini? Ukiwa unakwenda kukutana na Azam FC, cha kwanza unakutana mafanikio ya Ibenge afu kuna Azam. Unanipata vizuri? Kwa Azam FC usajili wao hauna nia njema na Simba Sports Club. Sasa kitendo cha kumsainisha Aishi Salum Manula, hapa inabidi niingilie kati.
Hebu ingilia kati bwana Chuma bwana.
Kwa maslahi mapana ya taifa letu, Aishi Salum Manula, Azam FC wanapaswa kumwachia aondoke ili akatafuta changamoto mahali pengine.
Mwachie.
Ewa mwachie kwa maslahi. Anacheza wapi pale Faisal? Nani Aishi Manula? Yaani wewe una Fofana katoka robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, Fofana golikipa namba 1 wa Al Hilal Old Man. Acheze Manula? Haiwezekani.
Kwa maana unaweza akapigwa benchi tena bwana.
Haiwezekani. Mimi naingilia kati kwa maslahi mapana ya taifa letu, ili kupata wachezaji ambao wana exposure, inabidi pale aondoke Manula. Inabidi aondoke, Azam wamwachilie aondoke akatafuta changamoto mahali pengine. Sio nipata vizuri?
Nakupata.
Kwa sababu hii haina tofauti na wale wanaosema Clement Mzize aondoke Yanga. Sina mkataba, aondoke Yanga akatafuta changamoto mahali pengine kwa maslahi ya timu ya taifa ya Tanzania. Na mimi naingilia kati ile dili la Aishi Salum Manula. Huu ndio muda wa kuondoka ili akapate muda wa kucheza zaidi. Kwa sababu Simba ametoka, alikuwa na mkataba, si ndio? Ametoka mkataba wake mpaka anamalizika hajacheza. Msimu mzima watu hapo kimya tu. Na mpaka management inayomsimamia Aishi Manula iko kimya. Sawa? Na hapa inatuthibitishia Manula alikuwa anasimamiwa na dalali au na meneja. Msimu mzima mchezaji acheze, umekaa kimya tu. Wewe si winga wewe.
Ndio wale wale.
Yes, haiwezekani. Njoo na majawabu. Manula wai acheze, anaumwa? Haumwi. Kwa nini alikuwa acheze? Sijui unanipata vizuri.
Manula alikuwepo.
Yes, leo hii unakuja kuona leo anakuja Fofana. Miaka miwili ya Manula hatocheza pale. Fofana labda alogwe Fofana. Fofana yuko pale. Si ndio?
Ndio.
Alafu ni golikipa namba 1 wa Al Hilal. Kwa sababu mpaka dakika hii Aishi Salum Manula, natangaza tangazo la taifa, huyu sio golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Tanzania, sio Tanzania 1.
Tangazo la taifa. Sio?
Sasa utahitaji golikipa Tanzania 1 Manula saizi? Manula sio golikipa Tanzania 1. Tanzania 1 kwa hivi sasa ni huyu golikipa ambaye tuko naye, Yakubu Suleiman. Yes, tumekwenda robo finali na Yakubu Suleiman amecheza mechi zote kwa ubora. Kwani kacheza Manula?
Yakubu si.
Haiwezekani. Aishi Manula ni golikipa namba 1 wa historia, lakini kwa sasa kwenye current form tunamuingua.
Anakaa Yakubu.
Sio Tanzania 1. Tanzania 1 ni Yakubu Suleiman. Why ndio golikipa wetu ambaye tuko naye kwa hivi sasa. Tumefuzu AFCON, tumefika robo finali michuano ya CHAN. Si ndio ukweli? Wewe mbona Manula kadaka pale?
Hapana.
Sijui unaelewa vizuri eh? Inahitaji utulivu sana. Kama hauna changamoto ya afya ya akili, yani kama una changamoto ya afya ya akili huwezi kunielewa. Ile kama umekaa vizuri, Yakubu Suleiman ndiye golikipa Tanzania 1 nao, sio Manula. Ndio kweli. Kwa sababu pigo lingine ni kwamba Yakubu Suleiman ni namba 1, naanza panga pangua.
Sawa sawa.
JKT Tanzania anacheza yeye. Manula kaenda Azam, amekuja golikipa mwenye level bora kuliko yeye kwa sasa.
Kwa sababu Manula ni golikipa bora wa historia. Yaani unaposema leo Mazembe ni giant kwa historia. Walichukua ubingwa ligi ya mabingwa mara 5, sawa. Lakini saizi unga unga mwana. Ndio alivyokuwa Aishi Salum Manula. Sio level ya Africa now kwenye current form. Golikipa Tanzania 1 ni Yakubu Suleiman, mtu wa maana kabisa yule. Yakubu Suleiman, Yakubu ile mali mtu sana, na naopongeza sana jeshi la JKT Tanzania kwa kuona kwamba kuna kila sababu na kocha Ahmad Ali.
Ni mtu
Fanya kazi kubwa sana yule golikipa. Amempa chance na dogo amekwenda kuonyesha ubora. Yule ndio Tanzania 1 Yakubu Suleiman, sio Aishi Salum Manula. Ukizungumza air Yakubu Suleiman, air Yakubu Suleiman ndio yule pale.
angoleki pale.
Unamngoaje pale? Yakubu Suleiman mtu sana. Kuna kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Leo Watanzania wana enjoy robo finali kwa sababu ya Yakubu. Leo Watanzania wana enjoy kufika robo finali hii ni Yakubu Suleiman. Tunatamba kwenye chani ni kutokana na ubora wa Yakubu Suleiman, sio Aishi Salum Manula. Yes.
Sasa Chuma, kwa kumalizia malizia, kuhusiana na hii issue ya Engineer Hersi, tumeona anaandamwa sana huko mitandaoni, bila shaka utakuwa unafahamu. Nataka uliweke sawa.
Unapokuwa na mafanikio lazima upigwe vita. Kwa kinachowatesa watu wengi kwa Engineer Hersi ni mafanikio yake aliyokuwa nayo kama kiongozi wa klabu, kama mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Kwa sababu the way maisha yanavyozidi kusonga mbele ndivyo ambavyo anavyozidi kusonga kwenda juu zaidi yeye binafsi. Kwa mti wenye matunda lazima upigwe mawe, ndo haya yanayoonekana. Kwani kugombea nafasi yote kisiasa ni haramu?
Sio haramu.
Hapana, ni haki ya kila Mtanzania. Hata kama unaona una sifa za kwenda kugombea kwenye jimbo lako, nenda kagombee, sio kosa. Unalipata vizuri.
Pata.
Kwa haya mambo, na niwaambie wana Yanga, katika moja ya vita ambayo wako nayo msimu huu, watu wamepambana na Yanga uwanjani wamefeli. Sasa wameamua kupambana na viongozi kama kuwaondoa utulivu, kuwaondolea utulivu baada ya kuona wamefeli kwenye sajili za majaribio. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa huyu engineer anapigwa kutokana na mafanikio yake. Nchi hii, na kuthibitishia, nchi hii kiongozi wa mpira ambaye unaweza ukamuweka kwenye podium watu wamtazame duniani, awasilishe hoja zenye mashiko kwenye mpira nchi hii ni Engineer Hersi peke yake.
Peke yake.
Huo ndio kweli. Unabisha, mfuatilie katika matukio ya kidunia ya mpira. Anakwenda kusimama kwa niaba ya Tanzania, anakwenda kusimama kwa niaba ya Afrika. Leo hii ukisema uzungumzie mpira wa Afrika, mwenye jukumu la kuzungumzia nani?
Engineer Hersi.
Yaani ukimwondoa rais wa CAF, si ndio? Mwenyekiti wa moja ya vilabu ni nani?
Hersi.
Ataacha kupigwa mawe? Lazima apigwe mawe. Unapata vizuri? Kwa hiyo katika haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, sawa, ni wivu ambao wa maendeleo kwa ubaya.
Nakupata.
Yaani mtu anateseka kwa mafanikio haya aliyokuwa nayo, si ndio? Ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, ni rais wa Young Africans. Sajili zake zimekuwa bora kuziangamiza sajili za Simba Sports Club. Lazima umie. Kwa mshindani namba moja wa Young Africans ni Simba. Hawezi kufurahi kuona Young Africans inaendelea vile vile. Lazima alete fitna nyingine, kwa sababu yani huwezi ukasema mtu kugombea ni kosa, haiwezekani.
Sio kosa.
Kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba ana nafasi au ana uhuru wa kuweza kugombea kwenye jimbo lake kivyovyote anavyotaka yeye, popote pale. Na kushindwa au kufanikiwa ni sehemu ya maisha. Sasa unakuja kuona jambo linakuwa kubwa refu ambalo halina mashiko wala nini. Sasa nikwambie, umeona kelele za mazongezonge haya kwa engineer?
Hizi hizi.
Haya yote haya, kelele zote, mawe yote ya kutandika kwa engineer haya yanakuja kuzima kwenye ngao ya jamii na Pacome Zouzoua. Nisikilize Choice, acha ubishi. Kelele hizi,
Hizi hizi.
kelele hizi za kumtandika engineer, oh, kimekwenda kimerudi, kimekwenda kimerudi, kagombea si kafeli, kimekwenda kimerudi. Haya yote mawe nao yaona haya, Pacome Zouzoua anakwenda kuyazima kwenye ngao ya jamii.
Anaenda kuleta sawa.
Kelele zinakwenda kuishia pale. Anapigwa mtu kelebu mbili kapumzika. Mimi nilichokuambia ile tu kushoto kulia. Kwa sababu mimi sioni logic.
Sio ni logic. Mbona Mangungu kafeli? Kwa hiyo Mangungu angeenda kugombea sehemu nyingine tukaenda kuzungumza maneno ya ubaya? Haiwezekani. Una haki ya kugombea popote kila Mtanzania. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wote. Lakini anaandamwa kwa sababu ya mafanikio yake. Kelele zote hizi, injinia kimekwenda kimerudi, zinakuja kuzimwa kwenye ngao ya jamii. Unaelewa ninachosema? Lakini ambacho kimesikitisha kitu kingine ni kwamba Christian Leonel Ateba Mbida, unajua Ateba aliombewa, eh?